Majira ya joto mwaka 2021 na wimbi la joto lilikumba kote Ulaya, hasa katika eneo la Mediterranean. Kwa wale ambao walidhani mwaka jana ulikuwa na joto kali kuliko kawaida, sayansi inakubaliana na hilo. Copernicus, taasisi inayofuatilia hali ya hewa Umoja wa Ulaya, imetoa ripoti mpya iliyobaini kwamba ni moja ya rekodi ya juu ya joto kali sana kurekodiwa.
2021 appears
Mwaka wa 2021 unaonekana ulikuwa na joto kali sana katika viwango vyetu, ni katika kiwango cha 5 kuwa juu tangu tuanze kurekodi.
since we have recorded.
Katika muda wa miaka 7 iliyopita ni mwaka 2015 na 2018 ambayo ilikuwa ya baridi. Kwa ujumla miaka 7 iliyopita pia ilikuwa na joto kali sana kurekodi katika hiyo miaka 7 ya kwanza kurekodi. Ulimwenguni mwaka 2021 viwango vya joto vilikuwa juu kwa digrii 0.3 za Celsius kuliko wastani wa viwango kati ya mwaka 1991 na mwaka 2020. Pia vilikuwa vikubwa kwa digrii 1.1 mpaka 1.2 juu ya viwango vya kawaida vya kabla ya enzi ya viwanda mwaka 1850 na mwaka 1900. Kuna baadhi ya sehemu za dunia ambako mabadiliko ya hali ya hewa yanahisiwa kwa ukali zaidi.
Prominent features are
Maeneo maarufu yako sehemu za Amerika Kaskazini, hasa sehemu ndogo nchini Marekani na Kanada, viwango vikiwa juu zaidi. Joto pia limekuwa juu huko Africa Kaskazini na Mashariki ya Kati, na tumekuwa tukiona viwango vya baridi isiyo ya kawaida hasa katika maeneo ya magharibi mwa Siberia.
North Africa and Middle East.
Mabadiliko ya hali ya hewa hayana maana tu viwango vya juu vya joto. Pia yanachochea matukio ya hali ya hewa yasiyo ya kawaida kama vile mafuriko mabaya sana ambayo yameonekana nchini Ujerumani na sehemu nyingine za Ulaya wakati wa majira ya joto. Haishangazi kwamba miaka 7 iliyopita imeonyesha mwenendo wa juu wa utoaji gesi chafu ukiongezeka na hivyo viwango pia navyo viliongezeka. Lakini wanasayansi wa Copernicus wamegundua kitu ambacho hakikutarajiwa. Kwa mwaka wa pili mfululizo, viwango vya ukuaji wa gesi ya methane kwenye hewa vimekuwa mara mbili zaidi kuliko viwango vya kawaida. Vimefikia rekodi ya juu kwa mwaka.
Yes, the growth rate, so that is the
Ndiyo, viwango vya ukuaji vimeongezeka, na hilo ni ongezeko la mwaka mmoja la methane katika hewa ni mara mbili ya vile ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo linatia wasiwasi kwa sababu hatuelewi nini hasa kinaendelea.
very important greenhouse gas.
Copernicus sio taasisi pekee inayofuatilia viwango vya ulimwengu. Hapa nchini Marekani, NOAA na NASA walitoa ripoti zao kuhusu hali ya hewa. Na hivyo hivyo idara ya hali ya hewa ya Uingereza, taasisi ya hali ya hewa ulimwenguni na idara ya hali ya hewa ya Japan miongoni mwa wengine. Wote wamekuwa na hitimisho moja linalofanana.
Data set is one of several data sets.
Kwa hivyo data zilizowekwa ni moja ya data kadhaa ambazo zinafuatilia viwango vya hali ya hewa ulimwenguni, na wote wamekubaliana kuwa hali ya joto imeongezeka duniani katika muda wa karne moja iliyopita, na kwa ujumla wanakiri kuwa katika miaka michache iliyopita viwango vya joto vilikuwa juu mno. Huenda kulikuwa na mabadiliko kiasi katika baadhi ya miaka kwa sababu ya seti tofauti za data ambazo zilitumia mbinu za kuweza kupata wastani wake, lakini ni dhahiri katika miaka michache iliyopita imekuwa ya rekodi ya juu ya joto. Na jambo muhimu kutokana katika ripoti hii ni kwamba miaka 7 iliyopita ilikuwa na hali ya joto zaidi kuliko ilivyoonekana hapo awali.
7 years in particular are very substantially warmer than anything previously seen.
Mioto ya msituni, mafuriko na wimbi la joto ni matukio ambayo dunia inaweza kutarajia kuwepo kwa mara nyingi zaidi katika mabadiliko ya hali ya hewa yakiendelea kushuhudiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tunaungana na Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri wa jiolojia na masuala ya sayansi, akiwa katika chuo kikuu cha Salisbury hapa Marekani. Profesa, bila shaka unaposikiliza ripoti hiyo ni hali ya kutisha, hatuna mahala pa kukimbilia kwa sababu ni kote duniani. Nini kinasababisha joto kuongezeka kila mwaka?
Joto linaongezeka kila mwaka sababu ya uchafuzi wa hewa kwa gesi. Kwanza wamesema carbon dioxide, lakini pia methane. Na methane inavyozidi inakuwa kama blanketi juu ya dunia. Ni kama mtu ukijiongeza mablanketi unakuwa na joto zaidi ndani ya kitanda. Halafu hizi gesi zikifungia na joto linazidi duniani, Wameeleza athari ambazo zote ambazo zinatokea na hii joto.
Na hata wakati ambapo mvua inaponyesha, hata wakati ambapo kuna joto jingi, mvua inaponyesha, mafuriko yanatokea. Tumeona Ujerumani, tumeona Ulaya. Tunatarajia kwamba mvua inaponyesha joto linapungua kiasi, lakini sivyo, inakuwa ni mvua inanyesha, joto linaongezeka. Hii blanket unalosema katika lugha ya kuelewa kwa urahisi haiwezi kuyeyushwa na hii mvua
Ni kile tunaita na viita vipimo vya ziada au vitukio vya ziada. Ikumbukwe dunia kukiwa na baridi nusu moja ya dunia, kuna joto upande mwingine wa dunia. Kukiwa na baridi kusini, kuna joto kaskazini. Sasa nikisema vipimo vya ziada au extreme events ni kuwa kukiwa na baridi kaskazini mwa dunia, kuna joto ya ziada kusini mwa dunia. Kukiwa na baridi kama Afrika Kusini na barafu na theluji katika kaskazini duniani, kuna hizo extreme events. Na kuna moja umesahau, nitawakumbusha saa hii. Kuna athari moja mmesahau.
gani hiyo?
Athari mmesahau ni kuwa pia magonjwa yaliyo ndani ya wanyama sasa yanaruka kutoka kwa wanyama yanakuja kwa binadamu. Na wakati huu sasa tukiongea, tuna COVID-19 ambayo imetoka kwa wanyama kwa binadamu, na asemaye haiwezi mfikia. Ninavyoongea mimi wakati huu niko na Omicron.
Pole.
Na anasema asante kwa Mungu niko na chanjo na nilipewa kipaimara, lakini wakati huu nitaishi kwenye hiki chumba mpaka siku zingine 7. Kwa hivyo hizi joto athari zake si tu kwa tabia nchi, lakini haya magonjwa yakifikia hata wewe raia ulipo popote unaosikia itakufikia.
Umezungumzia baridi upande mwingine, tuseme kama Serbia saizi kuna baridi, viwango vya baridi vimerekodiwa katika sehemu hiyo, wakati kuna joto sehemu zingine za dunia. Gesi inapokuwa inaweka blanketi ulivyosema lugha ya tafsiri katika anga, nini ambacho viongozi, mimi na wewe, raia wa kawaida, anastahili kufanya kujiokoa na hili? Maana hatuna pa kukimbilia, ni hapa duniani tulipo.
Wasemavyo kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Gesi ya carbon dioxide inatoka na uchafuzi. Kwa hivyo serikali za dunia ni lazima zikutane kupunguza matumizi ya kutoa carbon dioxide, na pia waweke sheria ambazo zitapunguza methane. Hii inaweza fanyika na inafanyikana. Ndiyo sababu ukisikia wameenda kwa mkutano, njia ya kupunguza gesi za kuchafua ni kusema ukipunguza gesi za kuchafua, hilo blanketi ninaloeleza linapunguka, na sasa ile joto ilipo dunia inatoka na kwenda na kusambaratika hewani, kwenda angani. Lakini ni lazima hatua hizo zichukuliwe na sheria za serikali.
Nakushukuru sana Profesa Fulbert Namwamba, na afueni ya haraka kutokana na Omicron. Ni heri kwamba umepewa chanjo, kwa hivyo tunatarajia maumivu si makali vile na utapata afueni haraka iwezekanavyo.
Ya maumivu yangu si makali, lakini naomba kila mtu aende achanjwe.
Nakushukuru sana. Ni Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri wa jiolojia na masuala ya mazingira katika chuo kikuu cha Salisbury hapa Marekani, akizungumzia mabadiliko ya hali ya hewa.
Asante sana.